Unajua mechi inapofikia Simba na Yanga, yani bora ucheze mechi ya kimataifa kuliko Simba na Yanga.
Ha?
Mpaka sisi wenyewe kama wachezaji na mambo mengi mengi mno, mpaka wachezaji wenyewe tunaomba hii mechi imalizike tuweze kupumzika, kutokana na mambo mengi kwa kweli, ya mambo ya shiriki ya imani, sijui mganga huyu kafanya hivi, imani tu za hisia za mipira yetu hiyo. Mpaka sasa hivi yapo, sio kama hakuna rushwa.
Rushwa pia.
Viongozi wachezaji wanarubu kwamba fulani huyu kapewa karubuniwa, labda Mohamed akachukua hela au Steven Nemes, yani hivyo ni maneno tu.
Ilikuwa ni kweli? Ilikuwa kweli?
Kama Gulamali alikuwa na ujanja mmoja, anaweza kupita kwenye mazoezi yenu akapita tu pale, basi nyi tayari viongozi wanachama mmemwona Gulamali kapita yule, tayari kuna wachezaji baadhi akamwaga hela, kumbe ni basi tu kuwa na nini, alikuwa na vitu fulani vya ujanja ujanja, ndio ilikuwa hivyo zamani.
Eh. Kamwaga hela. Eh, ndio ilikuwa hivyo zamani.
Kwa hiyo mambo mengi, sio kama sasa hivi mambo ya shiriki hakuna, ila wanayaficha ficha kidogo.
Kwa hiyo wewe na wewe ukuwahi kupokea rushwa yoyote kwenye mechi ya dabi?
Kwenye mpira wangu mimi sijawahi kusema kweli, mpaka na staff mpira hakijawahi kunipitia.
Mpaka unastaafu.
Mara nyingi vitu hivyo vinawapitia watu wa nyuma, mstari wa nyuma mpaka namba 6.
Kwamba wale ndio wanaweza akawa kuruhusu na ruhusu.
Wala wanaingia sana kwenye kushiriki hiyo.
Ah, kwamba yeye labda
Sehemu zote fuatilia, kuanzia kipa mpaka namba 6 hapo.
kwamba unaweza ukajifundisha huko.
Wengi ndiye, lakini kwa mbele kidogo, kwa mbele yani zipo lakini sio sana.
Ah, I say.
Zipo.
Kwa hiyo sasa hivi zipo pia kwani hizo? Sasa hivi mpaka kesho.
Mpaka kesho. Mpaka kesho.
Ah, sasa haya yanafanyika wapi bana sasa hivi? Hayo teknolojia tena hii.
Hamna cha teknolojia ba, mipango ya hela wewe unaijua, unaisikia wewe.
Wewe umesha kipindi
Watu wana simu, wanaweza kumtumia yule wasicheze, bwana chezeni na simu hii. Wale wanacheza simu ya mke wako, wao hawakugusi chochote, ushiriki chochote.
Ah. Eh.
Simu ya mke wako ndio inazungumza, bwana tayari milioni 2 imeingia, mme wangu fanya kazi, achia boko.
Ah, maisha yaendelee.
Maisha endelee. Sisi tunataka tupate kibanda, kiwanja, wewe inakuwaje? Mechi moja dakika 90 unakula milioni 2 unaiachaje?
Ngoja. Wewe hayo mambo mlishafanya pia?
Yaani mimi sisi ndio maana nakwambia kutokana mimi sijawahi kusema kweli kwa mimi wakati nacheza
Ushawahi kutumiwa na wewe ndugu yangu? Bana ongea ukweli bana, ongea huko
Naongea kweli.
kweli sijawahi.
hapa mbali ya redio huko madhabahuni ujue.
Mimi wanazisikia tu kweli, napaheshimu sana
Hata simu hujai kupigiwa, hata simu.
Eh?
simu kwamba Kipese achia mechi hii, sijui hivi tushinde.
Au tuzungumze Kipese.
Mimi sijawahi.
Eh.
Ila ilitokea mechi moja sisi tukiwa tumepanda ligi, maana nishachezea, tumeipandisha Person ya Arusha ya marehemu nani yule askofu, ndio sisi tumeipandisha. Ujue mimi katibu mkuu huyu Wilfred Kidao, wakina Pascal Kaliasa, mchezaji mmoja alikuwa Gayanga, Patricia Tambwe sasa hivi aliuawa South Africa, Mrundi yule, alikuwa Isa Manufu, marehemu Mwesa Kiwelu, ndio tumeipandisha hiyo nani Person.
Eh.
Kwa hiyo mechi tulitaka kuongwa na vijana ya Ilala ili tuwaachie, sisi tushapanda, wakataka watuletee hela, lakini alikataa nani yule nani askofu, kaambia mimi sihitaji hela, mimi nataka heshima, hapa tucheze mpira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wale mabwana walipita, walizunguka sasa upande wa pili, sijui kuna baadhi ya watu waliwaona, lakini mpira kama hutaki hautaki.
Eh.
Ila baadaye sisi tukashutumia watu wengine, kwa sababu ilikuwa mimi napiga chenga watu watatu wanne, natoa pasi narudisha nyuma, askofu anapiga kelele, haiwezekani, Kipese kachukua hela.
Eh?
Kipese ninavyomjua mimi anachukua mpira anapiga chenga sehemu ya goli anarudisha tena back pass.
Ah.
Kaambia hakuna kitu kama ni mpira tu, kwa sababu ukiona mtu hajafungua ili afunge, si unampa mtu wa nyuma ili mpira usipotee.
Eh.
Yeye akanaona hata hawa
Eh.
Ale.
watakuwa wamechukua hela, tukawa tunashutuma hizo.
Najua sisi tunapiga pasi mbele tu, nyuma imekuwaje?
Kweli half time wakatutoa wote wale, tulikuwa anatuhisi kama labda tumechukua hela.
Unaona nani mkatolewa?
Nilikuwa mimi Robert Damian, tukawa tumetolewa tolewa pale, wakaingia watu wengine. Mechi ilisha, lakini walishinda vijana Ilala 1-0. Na hata hapo walipata penalti. Angalia Mungu anavyoonyesha, unahisi vitu hivyo. Kipa Isa Manofu. Kuna mtu mmoja anaitwa Wayanga Sabiti Bushako ndio amepata penalti wale nani vijana ya Ilala.
Eh. Mm.
Penalti Isa Manofu katoa. Lakini wakaja kufunga goli la move, wanatufunga 1-0 na wao wanapanda daraja.
Da, bana eh.
Sisi tulikuwa tushapanda.
Kuna hiyo, unakumbuka ile pale Simba wameshutumiwa wachezaji wao mara baada ya goli 5 na dhidi ya Young Africans.
Hisia tu za watu.
Unakumbuka dabi ile iliyopita?
Hii ya juzi tu hapo.
Hii ya juzi tu hapa.
Ndio.
Baadaye hadi bungeni nikamsikia Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa jimbo la Makete, akaibua hiyo kwamba inasema wachunguzwe wachezaji hawa, wachunguzwe.
Ndio.
Yaani issue ilienda viral kweli kweli. Na baadaye kuna baadhi ya nyota uliona shughuli ikaishia, na mpaka leo wachezaji wengine hawachezi wa timu hiyo ambayo naisema ya Simba Sports Club.
Shughuli yao ndio ikawa imeishia pale.
Hivi vitu inawezekana vipi vikafanyika wakati kwenye utandawazi wachezaji wanalipwa? Mimi sitaki kuamini eti mchezaji wa Simba unalipwa pesa nyingi, mchezaji wa Young Africans unalipwa pesa nyingi, bado unaingiza tamaa. Inakuwaje hii?
Mimi nasema si unajua hela
Kwanza yapo haya mambo.
yapo, wala haina doubt wala nini, yapo sana, na mpaka sasa hivi bado vitu hivyo vipo vinafanyika. Lakini binafsi kwa mimi, mchezaji unalipwa milioni 10, milioni 20 kwa mwezi, leo unaenda kufanya vitu kama hivyo, kwa kweli mimi binafsi sivifurahii. Alafu hela ya mpira, kwa taarifa yako, wale wanaotoa hela, labda Yanga wametoa hela kwa wachezaji wa Simba, matokeo yakishamalizika basi, kwa sababu ile hela tajiri hawezi moja kwa moja kuja kwangu mimi mchezaji. Kuna wale chawa ndio wanatumiwa kuleta mzigo. Hawezi Mo akatoka akampelekea sijui Aucho hela, akampelekea sijui Chama hela. Mo atatoa hela, lakini ile hela itaenda kwa hawa chawa, ambapo karibu na wale wachezaji. Wale chawa ndio wanapeleka ile mizigo. Kwa hiyo baada ya tukio kumalizika, wamepata ile walichokitaka, wale sasa chawa ndio wanaanza kuzieneza. Mimi ehe.
Kwamba bwana fulani alikula hela hivi.
Kwa hiyo ila mpira huwa lazima italiki baada ya tukio kutokea. Kwa hiyo vitu hivyo vinavyosemekana vinawezekana ni vitu vya kweli kabisa, wala sio vya uongo.
Sawa. Sasa watu wameanza kutuma jumbe na leo taruhusu baadaye simu watu wapige, wanavutiwa na stori yako. Jumbe ni nyingi kwa nambari 0756 30 00 70. Bana, tuko hapa na Thomas Kipese, Uncle Tom, winga teleza huyu, winga na rendemka namna hii. Enzi hizo bwana sio mchezo, anarendemka kweli kweli.
Pepea.
Anapepea na
Na Pesa anaambia sasa hivi kuna winga ambaye anacheza kama yeye kweli.
nimefuatilia historia yako bwana huko nyuma. Nimeambiwa kwamba jina lako la Uncle Tom ulipewa na mtangazaji kwenye hiyo mechi. Mechi ya dabi hiyo dhidi ya Simba mwaka 1991, na ndio ambapo wewe ulichomoza na ndio ukaanza kuimbwa zaidi Uncle Tom, Thomas Kipese. Mtangazaji gani alikupatia hilo jina?
Bwana, hii alinipa Chasila. Chasila ndio alinipa baada ya kuona nilivyokuwa napepea, baada ya kupata ushindi wa goli 3. Kwa hiyo mimi mwenyewe ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza, lakini ilikuwa mechi wakati inachezwa nilikuwa na tension kubwa, ni big match hiyo. Lakini baada ya kwenda kupata hilo goli, tulivyofunga goli la kwanza, baada ya kuwafunga na mimi ile goli la pili, kwa hiyo nikaa mola likawa kubwa sana na confidence nikawa sasa kucheza ule mpira wangu wenyewe uliokuwa nacheza nikiwa Print Park na timu za mtaani. Kwa hiyo ilikuwa mechi hiyo nilishine sana hiyo ya nadhani kwanza goli zilikuwa 4.
Okay.
Nilifunga goli la 4 kwenye kumbukumbu. Refa piga nikupige. Ilikuwa goli la 4, refa akasema offside. Piga nikupige offside, lakini kiuhalisia zilikuwa goli 4.
Oh.
Mimi nitakiwa niwe nimefunga goli 2 hiyo mechi hiyo ya dabi. Kwa hiyo mechi ndio nilipopewa jina hilo la Uncle Tom na Charles Hilary Kongwe.
Okay. Unamwambia nini mkongwe Charles Hilary ambaye amefanya mambo makubwa sana kwenye tasnia ya mpira?
Huyo kwa kweli namwombea Mungu, sasa hivi yuko kwenye serikali ya Zanzibar, ni kiongozi mkubwa, na juzi kati nimetoka kuongea naye tukiwa Morogoro. Alikuwa na kijana wake anataka kumleta kwenye akademi ya kina Madundo Mtambo hapo Morogoro. Tukawa tumeongea naye kwenye simu. Kwa kweli anakumbuka mambo tuliyoyafanya na huwa anaongea sana kuhusu mpira wa sasa na wakati wetu. Kwa kweli walikuwa watangazaji wazuri, na kweli ukikaa kwenye redio unasema kweli unasikiliza mpira. Kama Chasila.
Huyo ni Charles Hilary bana, ambaye kwa sasa ni msemaji mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar.
Yeah.
Bana, Mungu aendelee kumuweka ili tuendelee kuenjoy pia, na tutamtafuta siku moja tufanye naye pia interview.
Sana, sana, sana.
Kuna vingi sana vya kwake.
Sana.
Bana, naambiwa kwamba Hii dabi mliocheza dhidi ya Simba ndo dabi ambayo pia watu wa Simba pia wakaanza kukutolea macho. Yaani ndo dabi tu ya kwanza, alafu watu wa Simba, viongozi wa Simba wakaanza kutolea macho.
Viongozi wa Simba walitoa macho baada ya ile dabi na kupata habari kwamba huyu mtoto ni mnyama, huyu ni mwenzetu kabisa Simba Sports.
Sasa bado alipatia.
Walipata sibitani, watu wanajua mnavyokuwa tangu mtoto we shule. Watu wasema na familia yangu ilikuwa inajulikana ni Simba, na kuna mzee mmoja marehemu nilikuwa jirani, nilikuwa kama ni mdau wa Simba. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Madenge. Ndio jirani yangu. Ndio wazee walimfuata pale baada ya matukio, akasema mbona mtoto lakini nasikia ana asili ya Simba. Kweli yule mzee akahakikisha kweli Simba na familia yao. Kwa sasa tunafanyaje? Mtoto lazima tumfuatilie mwaka huu, yani mwakani awe Simba. Lakini huo mwaka hakunipata. Nilikuwa na kakaangu anaishi Dodoma, alikuwa kocha wa kurugenzi ya Dodoma. Kwa hiyo baada ya matukio kutokea yale, Gulamali akapata habari ile Simba alivyokuwa anahangaika na mimi, ikabidi anipe hela nitoroke nitafute sehemu yako. Wakati ule simu hamna. Akaniambia una ndugu yako yote ukajifiche, ubaki Simba macho yamewatoka sana, ukajifiche kidogo ukae. Nikamwambia mimi na kakaangu anaishi Dodoma. Nikapewa nauli nikaenda kujificha Dodoma. Hata hivyo nilifuatwa huko huko Dodoma. Kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mwidini Siso na mwanachama mmoja. Kwa sababu kakangu alikuwa anajulikana mwalimu wa kurugenzi. Mimi niko ndani nasikia kuna ugeni umemfuata dada zangu mna wapi kazini kwake, alikuwa na idara ya maji. Basi wakamfuata kakaangu akamwambia, bwana, sisi tuna maongezi na wewe, tunataka twende nyumbani, tuna maongezi na mdogo wako. Kweli mimi jioni naona kaka anarudi na watu wametoka Dar es Salaam. Bahati na wamekuja na mzigo kwamba kwanza tumeletewa hizi hela hizi za matumizi tu. Wakati ule mpaka sasa hivi leo inaniuma. Si kaka akisema bwana sisi hela tuzihitaji. Wanasema hizi hazipo kwenye usajili wala nini. Tumepewa tu zake tu za ajikimu tu, haziko kwenye nani yoyote.
Matumizi. Mzigo wa maana.
Sikumbuki sijui kwa kiasi gani muda kama kwenye sikumbuki, lakini kwa sababu brother alishafariki, mimi ni kwa mdogo. Brother kazikataa. Wakati ni hela tu umepewa kama bwana hii ya sabuni tu, haiko kwenye nani yote. Brother akasema bwana huyu bado mdogo bwana, hizi hela nyinyi rudini nazo. Huyu kwa msimu ndio mwaka wake wa kwanza, mwacheni kwanza apate akili yake mwenyewe.
Ndio.
Msimu unaofuata atakuwa na maamuzi yake mwenyewe, atakuja huko Simba. Kwa msimu wa kwanza ule kweli Yanga nani Simba wakanikosa.
Okay.
Sikuwahi, nikabidi nibaki Yanga.
Msimu ukacheza kama misimu mitatu pale Yanga.
Mitano hiyo ilikuwa 90, ukaja 91, ukaja 92 sasa hiyo kwenda 93.
Ndio.
Ndo hapo kibuyu kilipowaka na akili zangu timamu, najua hii hela hii hivi, haya maisha. Sababu tayari nilikuwa naishi kwangu, nimemaki wakati huo nilikuwa naishi kwa mzee Kipese, wakati Simba wananifuata.
Kwa hiyo hapo pesa ambayo Simba walileta kukuhamisha kutoka Yanga kwenda Simba ilikuwa kiasi gani?
Ndio.
Kiasi wale walinipa za matumizi za kujenga, mimi niliwaambia nilikuwa na kiwanja changu maeneo ya Mburahati kule National Housing. Kwa wao nilichowaambia mimi kwamba mimi na uwanja wangu, kwa naishi kwa maisha ya mzee ya nyumbani pale, nataka nende nikajitegemee. Kwa hiyo nilikuwa na kiwanja changu tayari wakati huo tuliwa dabi ya Simba na Yanga, Gulamali alikuwa na kila mechi ya Simba na Yanga, reli ya Morogoro, labda please la zile mechi kubwa, Pamba ya Mwanza anatia 200. Maana zilikuwa kusho mechi hizo mechi.
Muhimu sana.
Muhimu ya na ngumu kushinda. Kwa hiyo anawekea 200,000 mkishinda kila mchezaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mechi ya dabi ndio nilipata 200,000, ndio nikaenda kununua uwanja kwa 200,000 hiyo.
Bahati.
Ya uwanja. Kwa hiyo nikawa na uwanja. Kwa Simba nilichoambia bwana, mimi ninachohitaji na kiwanja nipate kibanda niweze kuishi. Yule marehemu Priva Mtema alikuwa katibu mkuu, akasema hilo limeisha hilo. Fomu hizi saini. Basi mimi nikasaini fomu na nasaini kwenye gari, alikuja na Mercedes Benz na kiongozi mmoja anaitwa Paulo Mtobi, alikuwa mkubwa wa polisi, sasa hivi yuko Arusha, mpaka sasa hivi yuko hai. Yeye ndo alikuwa ananisainisha fomu nyuma ya gari. Tunajua wakati ule usajili wa wakati ule. Kwa hiyo nilipewa nani, basi akaniambia limeisha, kaa nimepewa matofali 3,000 ambapo ni nyumba ya vyumba 6 hiyo, nikapewa bati.
46 zilikuwa kwa kiwango ya nyumba, na nilipewa nakumbuka kama 200,000 300,000 hivi ya Tanzania ya kuanzia ujenzi.
Ilikuwa nyingi nyingi kidogo.
Kwa kila ninakavyoenda nikaa naenda kuchukua hela kwa kiongozi Opiva Mtema mpaka nikamaliza na nikahamia kwangu 97.
Okay. Mpaka ukamaliza ujenzi. Wow, hadi finishing kila kitu. Hadi finishing hiyo.
Kila kitu na mpaka nikahamia 97.
97 hiyo. Sawa. Katika maisha ya soka naambiwa hapa historia yako nyuma kwamba ukiwa Young Africans hujanufaika kama ambavyo ulinufaika Simba kwa masuala ya kulipwa mishahara, lakini dakika za jioni sana kuna uzinguzi ukatokea mpaka ukaondoka Simba. Njaa ikakuondoa Simba.
Yanga sita Yanga.
Yanga eh? Maisha yalikuwaje mpaka ukabidi ukimbie? Njaa gani iliyokukimbiza? Ya Yanga au ya Simba?
Njaa ilinikimbiza ya Yanga kusema kweli.
Pole sana. Njaa Yanga ilikuondoa ba.
Yanga ilinikimbiza njaa, sio kwamba njaa ya kula, ya vitu vidogo vidogo vilikuwa na kula.
Eh.
Ilichonikimbiza maisha.
Mm.
Wakati tayari na uwanja tukiwa Yanga tuko kombe la Muungano, tukachukuliwa wachezaji wote wa Yanga Africans kwenda Zanzibar kwenye kombe la Muungano.
Mm. Mhm.
Kwa maana hayo viongozi walikuwa na hesabu zao kwamba hatutoacha hata mchezaji mmoja.
Mm.
Tukachukuliwa wachezaji wote, wakina Wile Mtendawema, wakina nani, hata wachezaji wale walikuwa hawachezi.
Mm.
Kumbe walikuwa na lengo lao la kuwabana wachezaji key players wa kuwasajili.
Mm. Mhm.
Tukawa tumesajiliwa kama tuko kwenye mdahalo. Viongozi tukawa baada ya mechi zile kumalizika, tukaitwa kwenye ukumbi ule, viongozi kule, wachezaji wote huko, wakina Issa Asumani, wakina Saidi Mwamba Kizota, wakina Godo, wachezaji wote mastaa. Wakati huo mimi ndio bado janki sawa, nimenani, lakini sina jina hivyo yani la kusema ninaweza kubisha pale kwenye nani kwa ya watu kama viongozi wote, unajua kina Mpangala, wakina Gulamali, wakina Vinodi wa Vimtwale, wakina Patwa, tunasajiliwa vile.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kuongea wakasema tunaleta wachezaji hapa jamani, tumewaleta na tunakuja leo kumaliza usajili Zanzibar huku, hatutoacha hata mchezaji mmoja.
Mhm.
Baada alivyoongea ongea sasa tunaanza kusajili.
Mm.
Wakaanza kuita wachezaji mmoja mmoja.
Yeah.
Kwanza akainuliwa Issa Asumani marehemu. Anaenda ana sign form. Anarudi, anaenda sijui Asman China.
Eh.
Anaenda sijui Steven Nemes, sijui Saidi Mwamba.
Eh. Uh-huh.
Haya, mimi na matatizo yangu. Huu usajili vipi tuna saini alafu hakuna hela, hakuna kitu chochote. Inakuwaje? Kila kumbe nyuma ya pazia huku wale wachezaji wakubwa walikuwa kama wale kama Chombeza, lakini wao huku washaongea matatizo yao ya kifamilia na washatekelezewa.
Eh. Okay.
Sasa sisi kama wale wadogo wadogo huwezi pale kubisha, tukawa kama chambo, lakini wenzetu washatatuliwa matatizo yao, si tunaenda tunasaini. Baadaye nikamfuata kiongozi mmoja Vinod yule wa Vimtu marehemu, nikamwambia kiongozi, sawa tunasaini hivi, lakini mimi na matatizo yangu na kiwanja changu nataka nipate hata nani, hata vyumba viwili, nitaishi kwa mzee Kipese mpaka lini?
Mm. Eh. Mm.
Akaniambia hilo limekwisha hilo. Basi bado mwezi mmoja ligi ianze. Tukirudi Dar es Salaam utakuja ofisini. Kweli baada ya kumaliza Zanzibar tumesajiliwa wachezaji wote kama hivyo mkululo, tunarudi Dar es Salaam, kila ukienda ofisini Mwinda akiwaambia Kipese kaja, anakuambia mwambie hayupo.
Mm.
Mtu anaenda bwana fulani kaja, huyo hayupo. Mpaka ligi bado imebaki kama bado wiki mbili.
Mm.
Mimi nikaona haya maneno, lakini nilikuwa sina lolote la kusema Simba kusema kweli.
Mhm.
Nikaona sasa naishi vipi, lakini naona Simba wakati huo washapata dondoo sasa, viongozi huyu bwana mbona na mwanetu, hebu tumfuatilie.
Mwanetu, familia huyo. Mm.
Ndio Simba kunifuatilia katibu mkuu Priva Mtema, na nanikuja paka nyumbani pale kwa mzee Kipese. Kufika pale mimi ndio naitwa, niko nyumbani uani huko, nimekaa banda la uani nani, unajua nyumba National Housing ndio nimekaa chumba changu. Wachezaji sasa hivi wanakaa kwenye majumba ya ajabu. Mimi nachezea Yanga nani mchezaji mkubwa, lakini nakaa kwa mzee Kipese nani jiko lilo ndio limegeuzwa chumba.
Kiyoyozi. Oh.
Lakini nachezea Yanga, timu kubwa, jina kubwa.
Jina kubwa la kwako wewe.
Jinsi gani sisi angalia tulivyoteseka kwenye mpira.
Mmeteseka sana. Mm.
Basi ikabidi viongozi, gari imepaki nje, Naona kioo kinashushwa, naitwa kwa sababu nilikuwa namjua yule mzee na Priva Mtema kwamba ni kiongozi, katibu mkuu wa Simba. Kaitwa moja kwa moja, ambaye ingia kwenye gari. Mimi nikaingia kwenye gari nyuma namkuta ndio huyo kiongozi mwingine Paulo Ntobi. Basi maelezo yaliokuwepo pale, bwana, sisi tuna habari zako, we ni mwenzetu, ni kweli? Nikamwambia mimi nikanacheka sikuhakikisha kwa sababu si bado mchezaji wa Yanga.
Una uhakika
Hatuambie umesajili Yanga. Mimi wakati huo nakuwa sinataka kibanda, naona fursa imekuja ingine. Nikamwambia sijasajili, lakini wakati huo Yanga nishasajili Zanzibar. Nikamwambia sija kweli, nikamwambia sijasajili. Basi fomu hizi hapa, sisi tunakuhitaji. Nikamwambia sawa, kwa tueleze matatizo yako.
ndio kaanza kumwagika.
Mimi nikabwagika, nikamwambia matatizo yangu hiki hiki nipate sehemu ya kuishi. Kaambia hilo limekwisha, sign form. Mimi ndo nikaanza kusaini form pale. Toka hapo nikapewa kama 100,000 nakumbuka ile. Nilivyoondoka pale kaambia mtume unatakiwa wiki hii uende kambini. Kulikuwa kombe la Afrika Mashariki lile. Yanga ndio alichukua ubingwa kama mnakumbuka.
Ndio. Yes.
Nani Uganda. Wakapewa TV zile na gulamali. Basi nikasaini, kesho kutwa tukaambia bwana mnatakiwa mwingie kambini, mwende Uganda moja kwa moja. Basi tukaenda nani airport pale, tukakutana na baadhi ya wachezaji wa Simba, tumeingia kwenye ndege tukaenda nani kituoni wapi huko nani Uganda.
Ndio.
Na Simba hiyo tayari moja kwa moja sisi tumeingia na Aswile. Aswile ndo kidogo alikuwa blaza zangu, akaniambia bwana dogo tutulie hapa hapa pana maisha hapa.
Ehe.
Hapa wewe uchude tu Yanga. Tukaambia mimi nikanamfuata blaza zangu kwa sababu alikuwa kanizidi na kana ananiongoza, sisi tukaondoka tukaingia kambini Simba Uganda hiyo.
Ndio.
Yanga huko ndo baadaye fomu ndo zikaja zikatoka huku, Simba wamepeleka fomu TFF wametusajili, Yanga wamepeleka. Sakata ndo likaa hapo.
Kembembe.
Kimbembe hapa.
Ehe.
Nataka tufungiwe sasa. Wakawa wamepanga TFF watufungie. Wakati huo alikuwa katibu mkuu, ilikuwa wakati ule Fati alikuwa katibu nani, alikuwa Lubega ndo alikuwa katibu nani kiongozi pale, mtu mmoja Lubega marehemu nadhani sasa hivi, mtu wa Morogoro.
Ilikuwa flat bado haijawa.
Basi ndio ikawa hivyo, wakawa wameamua tufungiwe. Aliokuja kutuokoa ni Rais marehemu Mwinyi. Rais Mwinyi ndo akasema bwana, wachezaji wakubwa wengine wako timu ya taifa, kwa hiyo kama kunawezekana kila mtu arudi kwenye timu yake.
Kwenye timu yake.
Wakati huo Yanga wamekaa kikao, tukirudi watufungie mwaka mzima. Sisi tunaishi vipi? Na tunategemea gate collection ili tuishi. Basi yule Patwa kama amemwambia nani Aswile alivyoenda kulia shida zake, basi ndio ikawa hivyo. Aswile akanifuata akaniambia, mdogo wangu tubaki Simba, Yanga tukirudi wanataka kutufungia mwaka mzima, si tunaishi vipi?
Ndio.
Si ndio tukabonyea Simba. Yanga wakapeleka na pingamizi kule Uganda, wakafanikiwa kwamba si wachezaji wao, hatukucheza sasa sisi Uganda.
Ndio.
Simba wakati huo ndo tayari wana nani mashindano ya kafu, wamepeleka majina yetu kafu, wanacheza kombe la kafu lile.
Ndio.
Wakapeleka Yanga, wakapeleka tena kule kipingamizi tusicheze.
Do. Mambo alikuwepo haya zamani.
Yalikuwepo tangu enzi yetu. Kwa hiyo kupeleka kule ikabidi kule wakasema mambo yenu ya ligi ya kwenu hayahusiani na makombe haya makubwa. Kwa hiyo Yanga wakatolewa nishai, si ndo tukaanza kucheza kombe la kafu 93 Yeah.
Kabisa. 93 hiyo. Maisha ya Simba akawa matamu.
Sana tu mpaka naacha mpira Simba na staff.
Una kumbukumbu nzuri sana na Simba.
Yeah.
Okay.
Tulipata magari, tuliwekewa hela na Azim Dewji, hela zetu zile za kila mechi, mkishinda za kimataifa home and away zile mnapata 200,000. Kila hatua ilikuwa mkipita mnawekewa 200,000 mbili. Mpaka mashindano yalivyoisha anawapa hela zenu.
Na hapo mlikuwa mnaanzia hatua za awali kwenye mashindano ya kimataifa.
Si tulicheza mechi karibu, kwa sababu zilikuwa mechi karibu 8 tumecheza. Mpaka kufika nani finali.
Kuna tofauti gani kati ya kipindi hicho wakati nyinyi mnacheza kwenye uwakilishi wa kimataifa kuonekana pengine hamkufanya vizuri sana kuliko sasa hivi namna ambavyo hizi timu mbili zinacheza Simba na Yanga kwenye mashindano ya kimataifa? Ugumu ulikuwa wapi nyie kutoboa makundi mara kwa mara?
Utofauti, ugumu ulikuwa kwenye maisha, kwa sababu hata uwezo wa kifedha ulikuwa mdogo, kusafiri kwenyewe gumu, viwanja vyenyewe tulivyokuwa tunachezea hapa vya Tanzania vibovu. Kwa hiyo yani unaweza kuta kambi, mnakuja kuingia kambini kwenye mechi za kimataifa labda wiki, ndio mnaenda kujiandaa kutokana na zile gharama, wanaepuka gharama. Sasa hivi Simba inaweza kuwa na mashindano makubwa au Yanga inaenda kuweka kempu nje ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu fulani mnapata trial nyingi zile za mechi za kimataifa. Sasa wakati wetu hizo hazikuwepo. Trial mnacheza na timu tu za ndani, mtapataje nyinyi nani?
Ladha ya timu
Laza za zile mechi za kimataifa, mnaenda kukutana na watu tayari washakuiva moja kwa moja. Kwa hiyo zilikuwa tukiingia kuna uoga fulani unakuwepo kwenye zile mechi. Ila si Simba tu wenyewe tulikuwa mgangali fulani hivi kutokana na wachezaji, yani ile kipaji, wengi walikuwa watu wenye kipaji, uwezo hivyo. Lakini tulikuwa tupati nani kama hizo wanazopata sasa hivi. Laiti kama tungekuwa tunapata sisi miaka miwili mitatu, wao tutakiwa vikombe vije hapa Tanzania kama hizo wanazopata hizi.
ilibidi vikombe.
Kama hivi juu timu ya taifa mama anatoa ndege. Baadaye wakati wangepata kama wakati ule timu ya taifa inashindwa kusafiri wakati ule.
Lakini sasa hivi ndege, goli la mama.
Paka inataka kuomba msaada serikalini. Sasa hivi mama anatoa ndege rahisi tu, watu wanaondoka. Kukwenda Kongo lazima ilitakiwa uende huku Ulaya ndio connection uende Kongo. Kina sasa hivi ametoboa tu Dar es Salaam kwenda nani.
Kongo, na wakimaliza
Sasa kuna vitu uchovu nini?
na mechi wakimaliza leo wanarudi na ndege tarehe 15 wanakiwasha hapa.
Wanageuka.
Lakini kipindi chenu mambo hayakuwepo.
Kwa hiyo kuna vitu vingi tu sasa hivi wametuzidi. Kwa hiyo sisi tunaweza kujitetea kwenye mambo hayo ya kimaisha.
Sawa, sasa wakati tunamaliza maliza hapa. Kwa nini ukimuuliza mkongwe aliyecheza Yanga na akapita Simba, atakwambia kwamba wakati akiwa Yanga alicheza mpira na akapata jina sana, lakini hajapata maisha. Lakini wakati ameingia Simba amepata maisha. Yaani amepata jina limeendelea kumaintain, lakini pia amepata maisha. Nimejaribu kuongea na wengi wanakuambia hivyo. Kuna nini hapo kati?
Mimi cha kuongea kwa sasa, kusema kweli, kwa wakati wetu Simba walikuwa na watu wengi, Wahindi wengi wenye hela tofauti na Yanga. Simba wana watu wengi, na mpaka sasa hivi baadhi ya watu unakuta mchezaji wa Yanga lakini unakuta anasaidiwa sana na mtu wa Simba. Alafu Simba wenyewe naweza kusema wako, yani wako fair, naweza kusema wengi wa wadau wa Simba na watu wenye mawezo wezo wako fair sana tukilinganisha na Yanga. Sio uongo, sio nini. Na watu wa Yanga wenyewe, wachezaji wa Yanga unakuta wanakiri vitu hivi na wanasaidiwa na watu wa Yanga kuliko wanavyosaidiwa na watu wa Simba. Iko hivyo. Ni sielewi, ni kwa lado ni upendo tu, watu wa Simba wako fair wenye mawezo wezo, na ni Simba wako wengi.
Lakini sasa hivi ukiangalia Yanga sasa inasajili na wachezaji wengi na mabwenyenye wamekuwa wengi, watu wenye fedha.
Mabwanyenye Yanga hawako wengi, ila baadhi ya watu ndo wana pesa, labda taasisi. Wanaotoa hela wengi ni hao kwenye taasisi kama GSM, ndo akina Elsi waliokuwa karibu, lakini nje kwa nje huku watu tu sijui bosi tu mtaani, hakuna hela kama hiyo. Ni hapo ni ndani ya kama uongozi na wale watu wanaofaa vizuri, kama labda kiongozi wao GSM vitu kama hivyo, sijui Elsi engineer rais, lakini sio nje ya Yanga kwa huku mtaani, sijui matajiri hawatoi hela hiyo.
Unataka kuniambia wachezaji wa Simba sasa hivi wanalipwa zaidi kuliko wachezaji wa Yanga?
Tofauti. Kwenye malipo kwa kweli siwezi kujua wanaolipwa kwenye maisha.
Maisha wachezaji wa Yanga wanataka kuniambia wanazidiwa na wachezaji wa Simba?
Hapo hapo ni kila mchezaji mwenyewe binafsi anaolipwa mwenyewe, siri yake.
Yeah.
Siwezi kuyajua ya ndani.
Lakini inawezekana,
Kusema mchezaji wa Simba yuko juu kipesa kuliko wa Yanga, hilo kwa kweli siwezi kulifahamu.
kwa hiyo inawezekana labda sasa hivi mambo yamebadilika tofauti na kipindi cha nyuma.
Sana amebadilika sana, sio kidogo sana.
Okay. Sawa. Basi tutarudi, muda umekimbia sana hapa, tutaenda kulipa bill alafu tutarudi uongelee kidogo leo. Kuna timu ya taifa ya Tanzania inacheza dhidi ya Kongo na utatupa pia mawazo yako kuelekea dabi kwa uchache sana. Lazaro nimekuona kutokea Kimanzi anasema isee, da jamaa anaongea hadi chozi linanitoka. Mwingine anasema nataka kuuliza okay, Burundi. Jamani, mechi ya Burundi wapi? Kadevi huyo kaka kanikumbusha mbali. Pia ana picha zao za Yanga, wachezaji wa zamani wa Yanga waliotajwa, aliowataja wote akiwemo pia wamechuchumaa Kenneth akiwa amesimama, Dina Siwaya pale Mtoni Kijichi anasema du, Sijapenda. Kwa nini Yanga jamani ilimtoa na njaa? Ina maana amegeuka Faisali na yeye Faisali.
Pesa.
Faisali tena. Anasema leo ameelewa sana, amemuelewa sana kuhusu mpira, ameelewa sana kuhusu mpira Thomas Kipese, asante na wapa pole wanaobeti. Ndio maana mikeke inachanika sana, kumbe kwenye mpira kuna bahasha bwana. Hidaya kurukia Ubungo pale. Lakini mwingine anasema mambo vipi kaka Devi? Mpaka sasa hivi huyu Thomas Kipese anakaa wapi na ana watoto wangapi? Je, kati ya hao watoto kuna aliyerisi hicho kipaji chake? Hamisi Koka kurokea pale.